Wewe mke wangu bwana, maandalizi yako ni makubwa.
Sasa mume wangu lazima utoke kidogo uko vizuri. Unajua tena ukienda usije mwanamke wako, mimi sitaki bwana.
Kiukweli. We mwanamke bwana, kwani wewe hujapiga pasi mpaka uiangalie vizuri kama imekunjika kunjika?
Nimekupigia mume wangu lakini una imekaa hivi jamani. Mimi sitaki bwana, huyu mwanamke ajui kumwandaa mume wake. Sitaki. Maana mimi nimefundwa babu.
Ndio. Sasa mke wangu mimi naenda. Kikubwa naomba uwe na stamala wajada. Iringa nadhani unapajua ni mbali sana. That you know the far away from here. So you have to be very makini in your body and my body. So what next? I want to be a one among the woman who take care with woman.
Basi mume wangu inatosha jamani. Mbona mara nyingi tunasafiri na unanikuta hapa mimi mume wangu katika vitu ambavyo sitowahi kwanza kuja kukusaliti.
Umeingia kwenye rekodi ya dunia. Mwanamke ambaye moja.
Yaani nashika namba hii? Mume wangu mimi ni mwaminifu. Yaani ukiondoka mume wangu mimi nashinda ndani. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu mume wangu. Unavyosafiri baba mimi. Yaani ndio hivyo.
Wewe umeweka sabuni. Sabuni ya kupanda bendera nani bendera mkono mmoja. Umeweka eh?
Kwenye begi nimeweka. Sina nimeweka ni mche mzima.
Sawa, haina shida. Mche unanifaa kwa miezi mitatu mke wangu.
Sababu nakujua wewe kwenye mambo uko vizuri.
Mi napiga rakaa zote. Mimi mke wangu mimi sikwepeshi.
Aha.
Asubuhi, jioni, mchana. Asubuhi, jioni, mchana.
Nakujua bora kidogo.
Kana fua.
Nakujua mume wangu.
Sasa kuna sehemu tukienda, kuna sehemu inaitwa Tunduma. Tunduma pale tukianza kula kula vyakula pale, naenda pale bafuni. Watu wanaona povu, wanaona mapovu, huyu jamaa anafua.
Mume wangu. Mume wangu naweza ngine unapunguza basi.
Naacha. Yaani naacha uje nikiacha na kazi. Hii kazi mimi siipendi.
Basi mangu ila nyie najua sema dereva malori mimi najua bwana mume wangu nakuomba uwe makini kabisa.
Na nitakuwa makini.
Mimi na dawa zangu ukifanya mimi najua unanijua eh?
Na mimi nina dawa zangu.
Sio mchezo.
Na mimi nina dawa zangu yani.
Kajisha huko.
Mimi sina historia mbaya. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Hussein Kitambi. Huyo Hussein Kitambi ndo mambo kama hayo ya kijinga jinga. Na ndugu yangu mwingine anaitwa Jeremia Johnson. Wana mambo ya ajabu hao mpaka wanaudhi.
Sasa mangu wewe Samboy unaweza kushua una kule Iringa kuna watu unajua kule ilivyo. Wasina kisha kwenda umeenda pale nini mistaki.
Wanikome. Na
Mwambie kwa mke wangu namjua, mke wangu hatari.
ujue nimeliandikaje, ujue gari langu nyuma.
Ehe.
Dereva kuwa makini. Uchukua makini na mwendo wako, mkeo ukimwacha mkeo tutakula sie.
Nakubali mama.
Ndio nilivyoandika.
Basi mume wangu, uwe na safari njema.
Take care. Okay.
Nakupenda.
Asante. Asante. Kaa nirudi ndani. Okay mke wangu.
Amna mume utakula nini?
Haina shida, tutakula hivyo hivyo tunavyokula wenzetu.
Aya.
Okay, take care eh?
Aya.
Haina tabu.
Bye.
Sasa. Haya.
Ya saizi.
Sasa kwema?
Wema.
Kwema. Mwazani. Mwazani.
Abe. Ha. Kumbe wewe.
Wow.
Karibu mambo.
Asante, nimeharibu nini?
Nimekwambia karibu mpaka unaniumiza jamani.
Wewe mtoto, pole. Na wewe mfupi sana. Sasa hivi tukianza kuwaowiana unapanda kwenye story.
Wewe mbona mwenyewe mfupi?
Sasa mimi na ufupi gani? Angalia. Oh.
Wewe mume wangu mrefu wewe, kulikoni?
Nikuuliza wewe vipi kwanza?
Ah, jamani sasa hizi.
Poa.
Salama kwema?
Salama.
Kwema.
Yeah.
Ndio.
Ah, mimi napita tu bwana.
Aya jirani.
Sawa.
Haya, haina shida.
Sio noma. Hawezi kutuletea noma.
Ah, ana shida wewe jirani tu.
Sasa majirani ndio wanakuwaga noma.
Ana shida.
Sasa bwana sikiliza bwana, nikwambie, mimi mke wangu nimwambia nimeenda Iringa.
Mm. Mhm.
Nakuja hapa na bweda we mpaka nichoke. Kwa sababu mmeo kasafiri au sio?
Mume wangu mwenyewe kasafiri. Mm.
Sasa sikiliza, mimi hapa nitakaa wiki, nikimaliza wiki nitaenda kazini kwenda kuripoti. Alafu nitarudi tena nitakaa wiki tena hivyo, kila baada ya wiki nakuja naenda kazini. Sio, umenielewa? Nisifukuzwe kazi. Sio kazi za malori hizi.
Hela unayo, umekuja na hela.
Mimi naitwa Mti Pesa au Tajiri Mapesa, Bwana Mapesa. Sifa kidogo mahela mengi.
Au sio?
Ndio mimi hapa.
Karibu.
Asante. Nitakashangaa mtoto utajiri hela usipokee begi.
Pokee, nikupokee mie Mchaga mie napopenda hela.
Sasa wewe Mchaga, sasa umekutana hapa wewe Mchaga, mie mno nani Mkitanda.
Halo. Au sio?
Ami mgodoro.
Mle mle, no, hamna shida.
Mchanja Mkichaga
Kwa hiyo chakula kimembeba chakula mwenzio.
hapana sasa.
Mm.
Sasa pesa chakula kimebeba chakula. Mtu na mtu, mtu na mtuwe.
Au sio?
Sasa tuanze tu basi.
Unajichekesha kama kuku kaona mtama vile.
Yaani mwaka huu nitajaza mume wangu kaenda kupiga zege huko.
Wajinga ndo wali wao. Oh, Shabani Madobe kataka kumsola hii mwana. Hii mwana naye kalema, oh, kamsola miguru kabana kwa usungu. Oh, Shabani Madobe. Kukaa nyumba za watu yani mpweke mpweke, hamna hata chideo ndani TV.
Ah, bwana vipi?
Safi bwana eh.
Ah, kwema.
Safi.
Ah, bwana.
Ndio bwana. Ah.
Eh?
Bwana.
Eh.
Vipi mbona angalia angalia kwanza?
Ah, bwana si unajua. Hebu nipe habari kwanza.
Habari kwanza nikuulize, hizi tambi za jiko au rasta?
Bwana. Hizi naitwa duredi.
Adredi, duredi, okay.
Duredi. Ndio.
Nikajua tambi za jiko, ngalo watu wanatafuta tafuta mkize, kwa mfano bibia tulikuwa tunatafuta tambi.
Ah, bana sasa tambi za jicho ndio zikae kichwani ndugu yangu.
Ah, nyinyi si vijana sasa hivi bwana.
Na bana muda ule nimepita hapa nikaona upo na kitu kipya.
Ndio. Ni kawaida. Labda ujue kitu kimoja.
Ehe.
Nikueleweshe.
Eh.
Kwa sisi vijana ambao maisha yetu tumeweka layani, lazima uwe na mtu ambaye ameolewa.
Eh. Acha bwana.
Sasa nakwambia.
Unajua yani muda ule unajua mimi niliacha nguo yangu nilikuwa nimepeleka juzi nimepeleka nguo yangu kwa nani kwenye kompyuta pale waishone. Eh.
Kumbe sasa hivi kuna mashine za kushona kompyuta.
Siku hizi kuna sio mashine, kompyuta ni kompyuta zinashona nguo.
Okay, I understand you.
Yana ana set tu hivi nguo inajishona yenyewe. Sasa nikapita pale nikaona upo na mtoto nikasema nikamharibia ngoja ni picha zangu mtu mzima.
Sio mtoto yule, mtu mzima yule. Yule mama kabisa na familia yake.
Ah. Kaona kuniambia
Yuko ndani chobweda. Wenyewe wanakuambia chobweda mwali.
ah. Ah.
Sasa vitu kama vile tunakula sisi wajanja wa mjini.
Mnakula nyinyi.
Tulozaliwa Vingunguti, Ocean Road, tumezaliwa Mwananyamala, tumezaliwa Amana.
Ah, sawa sawa. Unajua ngoja nikupe story.
Uliozaliwa Kisarawe huwezi ukagundua ukapata huo utamu.
Ya, hapo umenikumbusha ilikuwa ni mwaka 1901.
Serious.
Kipindi hicho watu wengi sana walikuwa hawajazaliwa. Tulikuwepo sisi wenyewe.
Meli ya Titanic ilipozama hapo, hiyo mwaka 1901 ni meli ya Titanic ilizama mwaka huo.
Ehe. Eh. Sasa kwenye meli sasa hiyo iliyozama hiyo, watu wengi sana walikufa nikabaki mimi mwenyewe sasa.
Wewe Jack unamjua?
Jackie, tulikuwa tunacheza wote draft kwenye ndani kwenye meli.
Jack. Ndio mimi sasa Jack.
Ah, ndio wewe. Ah, kweli.
Kwa mtu nilocheza naye sikumbuka kama ni wewe, naacha uongo. Na kingine ndugu yangu, maisha yalivyo, maisha yana changamoto kubwa.
Ah. Eh.
Cha msingi wewe fanya mambo yako, acha kufuatilia mambo ya jirani jirani, sio namna gani vipi.
Sana. Mm. Sasa
Haya kuhusu baba.
eti sasa naomba nikuulize swali ndugu yangu.
Uliza.
Lakini mume wake unamjua?
Na wewe labda nikuulize kitu kimoja.
Ehe.
Wewe nyama ya ng'ombe ambao unakula, alipochinjiwa huyo ng'ombe unapajua?
Mimi napajua wapi? Huwezi kupajua. Yaani nyama ya ng'ombe unaweza ukala nyama ya ng'ombe ambayo imechinjiwa mkoani huko unakuja kuilia da.
Na hakuna bucha la mkoani Afrika ita nyama Dar es Salaam. Bucha linakuja huku huku au machinjio yanakuwa huku huku Dar es Salaam. Utoe nyama Kigoma uilete huku, hiyo nyama ikija inakuwa na vundo, fundo, linakuwa na yani linakuwa sio poa, inakuwa ni buku jero sio buku, harufu.
Ah. Au sio?
Of course. Na kingine hapa nikwambie, kuna kauli moja inasema bata ukimchunguza humli.
Ah, eh.
Kwa mimi nikimchunguza mkewe mumewe huyu bibie, nitapata uoga kama mwanajeshi au usalama wa taifa au wapi na magana vipi, sio umenipata vizuri.
Eti. Ah. Sawa sawa.
Kwa mimi cha msingi mimi nafanya ya kwangu, nisiangalie ya mwenzangu.
Ah, ukitaka kufanya jambo wewe usiangalie mtu, wewe pita tu. Yaani wewe angalia njia zako tu, wewe nenda tu, usiangalie mtu yani.
Sasa wewe ulikuwa unaenda wapi?
Kwanza baba mimi nakupongeza kwenye swala hilo. Ah, natamani ningekuwa mimi hapa.
Ulikuwa unaenda wapi baba?
Mimi. Bali mimi niko naenda nyumbani.
Basi fanya uende ndugu yangu.
Au sio? Baba haina shida.
Fanya uende. Ni.
Bwana mimi ngoja niende.
Haina shida babangu.
Mimi nakutakia mafanikio mema.
Na mimi nakutakia safari njema.
Au sio? Bana tutawasiliana bana.
Bonjour.
Haya.
Sawa baba.
Haya bana.
Zangu nikatulie ndani mie. Baby. Usifanye hivyo.
Eh? Eti anatumika. Pokea simu basi na wewe acha upumbafu. Eh. Hey. Hamna mpumbafu sio wewe. Kuna mtoto tu kapita hapa nikamwambia acha upumbafu, sio kwamba ni wewe. Umeniwahi tu kupokea simu. Sasa sikiliza basi.
Bana wahi kama kuna kazi unazozifanya hapo hebu achana nazo. Hebu wahi nyumbani kwako kuna tatizo. Bana wewe usiniulize ni tatizo gani, wewe utakuja kuliona mwenyewe bana. Mimi nimekupigia simu hapa nimekutonya tu hapa. Yaani ndugu yangu, yani kama una kazi, yani hata kama una kazi gani, yani wewe achana nazo, wewe wahi nyumbani hapa. Sawa baba. Fanya haraka, yani ikiwezekana, yani usichukue hata boda boda, njoo kwa mguu, uwahi. Haya.
Sasa ni bwana mimi
Aha. Wewe nani?
nikuulize wewe nani?
Na mimi nikuuliza wewe hapa na wewe nani?
Tulia kwanza. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Hakuna cha kuniambia. Hapa mimi nyumbani kwangu wewe nani? Babu usijifanye mkaribu njoo.
Tulia.
Wewe nani?
Wewe hapa ndo Iringa.
Subiri. Subiri nikueleweshe. Subiri. Subiri. Subiri nikueleweshe. Tulia.
Tulia basi.
Wewe
Tulia kwanza. Umesikia? Wewe. Wewe bwana.
hapa ndo Iringa, hapa ndo Iringa.
Tulia nikueleweshe.
Ehe.
Hapa nipo Iringa kiukweli kweli.
Hapa Iringa, si ndio?
Ndiyo Iringa.
Hapa Iringa. Hapa sio Iringa mjinga.
Nisikize bwana. Nisikize. Oya, oya. Oya.
Hapa da mjinga. Hapa Iringa. Hapa Iringa. Wewe nani? Niambie wewe nani wewe?
Wewe dada, wewe njoo.
Mimi Mangende. Tulia, we. Hamna vurugu.
Wewe hamna cha tulia hapo.
Nisikize.
Tulia basi.
Vipi wewe?
Oya, oya, tulia, tulia.
Ngoja kwanza.
Umesikia? Wewe mke.
Hapo unafanya wasikia wewe.
Mama nani ngoja kwanza.
Wewe hujaona na mwingine, hujaona na mwingine mpaka uchukue mume wangu.
Ngoja kwanza.
Hujaona na mwingine kuuliza.
Wewe mbona umeongozana na mume wangu?
Nani?
Tulia kwanza, tulia. Wewe tulia nikueleweshe.
Nani?
Subiri. Wewe bwana mkubwa ulikuwa unanichiti muda. Nilikuwa nakutafutia timing ni muda. Na mimi nikaamua nilipize kisasi kwa mkeo. Tulia. Nikaamua nilipize kisasi kwa mkeo kwa sababu unyama ulikuwa unanifanyia si chini ya miaka miwili. Mimi nimedate na mkeo nani miezi miwili tu naanza kunimind. Nisikize vizuri, naomba uniachie. Na ndio maana nikapanga safari ya kwenda Iringa makusudi nije kwa mkeo nilipize kisasi. Naomba uniache.
Sasa wewe unajiona tayari ushawini, unajifanya wewe mjanja, si ndio?
Ndio, nimewini.
Sasa kwa taarifa yako ndio nakwambia mkeo na mke wangu, mke wako ndio hivi. Sasa ulikuwa hujui, na hapa ninavyokuambia maamuzi ninachukua mimi hapa. Wewe utabaki na mke wangu, mimi naondoka na mke wako. Full stop.
Tulia. Mke wangu
Unabisha nini? Mimi nimekukuta, sijakukuta hapa.
Ndio, ndio hivyo hivyo.
mke wangu tabaki kwa mke wangu.
Ndio.
Hakuna vurugu kama hizo. Mimi mke wangu tabaki kwa mke wangu. Tuondoke.
Oya, sikiliza, tulia basi hapa.
Mdomo brother mama kitendo mke wangu.
Wewe. Usijifanye mjanja. Nitakupiga mitama hata kama umekaa chini nakupiga mitama.
Nadhulumiwa mke wangu mie.
Kaletea plug ni nyamaza.
Nadhulumiwa mke wangu mie jamani.
Kaletea plug ni mjini moja moja.
Tena bwana nani una Yesu tena bwana sura mbaya. Hata tuendane
Nadhulumiwa mke
Wewe si umesema
hata kidogo.
wangu.
Tuendane hata
unaondoka, unaondoka na huyo mke wa huyo.
Naondoka ndio.
Ondoka na usije hapa. Na wewe aondoke na mume wake, mimi sitaki.
Afu wewe tuondoke.
wewe sasa kwambie.
Tuondoke zetu, tuondoke.
Tuondoke.
Wewe si
Chukua begi.
Na njoo kwa mke
Nipe begi.
unamtaka mume wangu, nendeni, ondokeni, ondokeni.
wangu. Njoo kwa mke wangu. Toka. Toka, toka, tuingie mke wangu.
Tuondoke.
Ondoka.
Toka hapo.
Tuondoke.
Ondokeni.
Tuondoke zetu.
Tuondoke.
Tuondoke zetu.
Na ile nyumba. Tulia.
Tuondoke zetu.
Mijino kama meno, tokeni hapo.
Wewe.
Wezi hao, mbwanye. Mwangalie.
Wewe.
Mwewe kunguru.
Napenda mke wako. Na mimi napenda mke wako.
Nendeni huko.
Tuondoke bana na wewe achana naye.
Wewe utakumenta mwanaume gani, mwanaume gani wewe una bustani kichwani?
Kwendeni huko. Wewe unaongea nini wewe?
Wewe una nini?
Kukaa miti ya genge.
Wewe una bustani kichwani.
Kwenda koo tu.
Unamaliza sabuni tu.
Kwenda zako huko.
Wewe dada unajichubua hilo. Nenda na mawigi yako, nenda.
Nenda Nenda lakini sio kwa
Baya hilo.
We
Toka.
Kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu.
Twende mmengo na tena na wote bwana.
Kenya mtu mfupi ni kama mlemavu, nyote wafupi.
tulia.
Nendeni huko.
Achana nao.
Mwangalie.
Wewe.
Usibishane na watu wafupi utashtakiwa.
Ndio maana una madoa mabaya.
Kwa sura zote
Mwangalie.
Usibishane na watu wafupi.
sura wote sura mbaya.
Tuondoke.
Hata muendani nendeni huko.
Mwangalie wigi hilo kwa kibanda cha mchicha.
Wewe mbona kikofia kagenda la chungwa?